اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
Waislamu watukufu, albabu thalith, mlango wa tatu, fi mawaqiti sala, unakuja kutupa muda wa swala. Waislamu, ibada zote ni sheria kutoka kwa Mungu na yeye ndio mpangiliaji wa hizi ibada. Hakuna mtu anaruhusiwa kuingiza fikra zake ndani ya ibada alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, shara lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuh. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema, thumma ja'alnaka ala shari'ati min al-amri fattabi'ha, nimekuweka kwenye sheria, unalazimika kuifuata hiyo sheria. Kwa maana mpangiliaji wa ibada ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akaipitisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu, mlango wa tatu, fi mawaqiti swala, wakati wa sala. Waislamu, wakati ni katika ahamul muhimmat, vitu muhimu katika maisha ya binadamu, na ndio maana wakati wako ukiupuuza leo unakuja kukuponda kesho. Ndivyo ilivyo, siku yake ya kesho inaanza leo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, hata neno ukilitamka likishatoka kwenye mdomo wako linakuwa ni kesho yako. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Nyinyi mliomwamini Allah, mcheni Allah na mtazame kile ambacho nafsi yenu ilikitangulizia baada ya siku ya kesho au kwenye siku ya kesho. Katika nyingine Mwenyezi Mungu alisema, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan, usithubutu kuzungumza kuwa utafanya kitu kesho isipokuwa Mwenyezi Mungu hataki. Kwa usiseme hivyo. Waislamu, wakati una nafasi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukitazama hata wakati anaanza kuumba dunia alitumia wakati, aliweka siku na siku hizo zina masaa 28 siku na siku ndo zinaleta wiki na wiki ndo inaleta mwezi na mwezi ndo unaleta mwaka. Inna zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu samawati wal ard, nyakati zimerudi katika asili yake kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyoanza kuumba mbingu na ardhi. Kwa sisi kama sisi tunaishi kwa wakati, na ndio maana wakati wetu ukiisha tutarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hivyo Mwenyezi Mungu akatia huyu utaratibu kwenye ibada. Unajua ibada ikifika basi ukiitupa unakuwa tena hauna uwezo wa kupata ubora wake. Na kuna ibada hasa ukiziacha hazina tena malipo yake, isipokuwa unalazimika kutoa nguzo kwako na dhambi ziko pale pale. Mathalan swala ya magharibi, swala la isha unaweza ukakosa kuiswali, lakini wakati wake uko pale pale mpaka saa 3 ya usiku. Lakini swala ya magharibi ni dakika kadhaa, unafikiri unaingia kwenye swala nyingine. Kwa hiyo Waislamu, as-salawatu al-mafruḍat khams, sala zilizofaradhishwa ni tano, isipokuwa katika madhehebu ya Imamu Abu Hanifa ndio alisema ni sita, lakini zilizofaradhishwa ni tano. Khamsun fil yawmi wal layla, usiku na mchana. Kuna swala za mchana, za usiku mnafahamu wenyewe ya kuwa kuna ulazima wa kuswali jahran, wazi wazi. Za usiku lazima usali wazi wazi, na za mchana unasali sirran, kwa siri. Na usithubutu kutafuta sababu kwa nini tunaswali usiku wazi na mchana siri, utakosa hiyo sababu. Na kuikosa ukiendelea sana utaenda kutuhumu sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hunaka amrun taabudi, kuna mambo yalikujaga hivyo hivyo, si tumeletewa ili tuabudu tu, usitaki kujua kwa nini ilikuwa hivyo. So aliyotunga mwenyewe ndio anajua sababu, na ndio baba anaweza akatoa sheria na usiulizwe, na ukiulizwa unakasirika. Kwa nini unaniuliza? Mimi ndio mwenye hiyo amri hapa, haulizwi. Kwa hiyo Waislamu, likulli salati minha waqtun muhaddad, kila sala ambayo mnaijua Ina wakati muhaddad, ina wakati maalum, wakati umepangwa. Haddadahu shar'u, na sheria ndio imepanga wakati. Unapozungumza sheria, mtunzi wa sheria ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala, huwa al-musharri, yeye ndio alitunga hii sheria. Kama isingelikuwa yeye ametunga sheria, isingelikuwa lazima kwetu, lakini alitunga. Thumma ta'abbada Allahu bihi ibadahu, Mwenyezi Mungu akawalazimisha waja wake wafanye nini? Wafuate hiyo sheria. Mungu alisema mwezi wa Ramadhani utakuwa mwezi wa 9, usithubutu kufikiria kama utahamaga. Ni mwezi wa 9, mwezi wa 9. Lakini mwezi wa 9 upi? Ha? Wa Kiislamu. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa 9 wa Kiislamu. Mungu akasema Hija ni mwezi wa 12, ni mwezi wa 12. Wewe usithubutu kusema kwa nini ukuwaga mwezi wa kwanza. Haiwezekani. Mungu toka hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo mpangiliaji na haulizwi kile ambacho anakifanya, haulizwi, lakini yeye ndo anawauliza waja wake kama jinsi alivyozungumza katika kitabu chake. Anasema Mwenyezi Mungu katika kitabu chake, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala kwa waumini ina wakati maalum. Kitaban ay shay'an maktuban, kitaban yani ina wakati maalum, wakati ulioandikwa. Wewe huwezi ukaleta wakati wako. Ndio maana ugomvi wa Shia na Waislamu huyo, mlivitoa wapi? Wanashindwa kuelewa. Au unaona kuna wakati la, tuambieni huyo wakati. Shia wanakosa majibu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema mafrudhan fi awqati muhaddada, yani swala ilifaradhishwa katika wakati maalum, wakati ambao aliupanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fala tajzi'u swala qabla dukhuli waqtiha, swala haijuzu kabla ya kuingia wakati wake. Wa hadhihi almawaqitu al-asl, na hizi ndo wakati wa asili. Al-aslu fiha hadithu Ibn Umar radhiyallahu anhuma, asili ya hizi wakati imepatikana katika hadithi ya Ibn Umar, mtoto wa Umar, Mwenyezi Mungu amridhie yeye na baba yake, wote walikuwa maswahaba, wote walikuwa maswahaba. Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema waqtu dhuhri idha zalat ash-shamsu wa kana dhillu ar-rajul katulihi ma lam yahdhur al-asra. Jamani, wakati wa dhuhuri idha zalat ash-shamsu, ni jua wakati linakuwa limemili na kimvuli cha mwanamume kinakuwa sawa naye. Wakati unasimama unaona kimvuli kinakuwa sawa na wewe, hakuna kimvuli kitaenda huku wala huku, kinakuwa kimefika katika wakati sawa. Tofauti na alasiri, ukisimama huku utaona kimvuli kinakwenda huku, lakini wakati wa dhuhuri kimvuli kinakuwa kama wewe mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu zamani hapakuwa saa, hapakuwa sawa wanazitumia hizi ambazo tunatumia. Walikuwa wanapima katika, nakumbuka hata zamani kule nyumbani kuna mtu alikuwa anapima muda kwa mguu, anaweka mguu anatazama saa 5 hii. Wafila ukitazama hivi unaona saa 5, atakosea tu madakika, lakini saa 5 anaipata kupitia kivuli. Kwa hiyo wakati dhuhuri, wakati wa dhuhuri, ikiwa jua litakuwa limemili na kimvuli chake ni kama cha mtu, kama vile vile urefu wa mtu, moja kwa moja, hakimili fasi yoyote. Malam yahdhuri al-asr, kama alasiri haijahudhuria. Amesema hivi waqtu al-asr ma lam tusaffara ash-shams, wakati ambapo jua halijawa la rangi ya njano. Jua likienda linakuwa linabadilika, linakuwa la njano mpaka linafikia linakuwa la rouge mpaka linazama. Huyu ni wakati wote. Kama njano haujaiona wakati wa alasiri ukingali. Lakini sasa kuna mtu anasema maadama wakati ukingali mimi nitasali kivyangu vyangu. Sheria inakubana, inasema swala ya jamaa ni lazima kwa kila mtu. Kwa sheria inazungumza hivyo. Waislamu wanasema wakati wa alasiri ni wakati ambao jua halijawa la rangi ya njano. Wakati salati al-maghrib ma lam yaghib ash-shafaq, na wakati wa swala ya magharibi ni wakati ambao unaanza wakati ambao ash-shafaqul ahmar, ule wekundu haujaondoka, hapa unakuwa umeingia sasa. Unaona kuna wakati ukiwa baharini unauona wekundu unaanza kuingia. Ukiwa kwenye milima unaona milima kama ile milima ya Kongo inaanza kuingia. Hapa ndio wakati wake umekuwa Unakuja na ndo wakati ambao hauchelewi. Thumma waqtu la, anasema wa waqtu salati al-isha ila nisfi al-layl al-awsat, wakati wa swala ya isha ni kati ya usiku, ambao kati ya usiku ni saa ngapi? Saa 6. Ina maana Burundi yote mufti akitoa tangazo mtakuwa mnasali saa 3, hakuna shida, mtasali saa 3 kwa sababu yumo katika wakati. Wakati wa Mtume alikuwa anachelewesha swala mpaka wanajisinzilia yuko. Ina maana wakati wa isha ni mrefu mpaka usiku, nusu ya usiku. Kuna mtu aliwahi kugombana na mke wake kwa hilo. Mke alikuwa anasali kila siku saa 6 ya usiku. Wewe vipi? Mke iko na haki, lakini aligombana naye na sheria ikamruhusu agombane naye. Kwa sababu gani? Kwa sababu mara nyingi alikuwa ikifikia hiyo saa alisharegea, ni saa za kutaka kulala. Ina maana hata hiyo sala khushu yake inakuwa haina. Kwa hiyo wakati wa swala ya laisha mpaka usiku, mpaka kati ya usiku. Wakati salati subhi min tului alfajr ma lam tatlu ash-shamsu, ni wakati wa alfajiri, ni mpaka kabla ya swala ya alfajiri. Wakati salati subhi, wakati wa swala ya asubuhi ni wakati swala ya alfajiri inachomoza, madama jua halijachomoza. Fa salatu dhuhuri yabda waqtuha bi zawali shamsi, swala ya dhuhuri anarudi tena na usalisha swala ya dhuhuri. Jamani, wakati wake unaanza jua likiwa linamili katika kabidi shamsi, katika kitofu. Na huyu wakati haijuzu tena kufanya nini? Kumzika mtu, kumzika mtu ila jihati al-maghrib, linataka kwenda kwenye magharibi. Hapa ndo wakati wa dhuhuri umeingia. Wayamtadu waqtu ila an yasira dhilla kulla shay'in mithlahu fi tul, yani kivuli kinakuwa sawa na wewe, kila kitu kinakuwa sawa na kivuli chake. Wastaabu tajiluha fi awali waqtiha, na inafaa tajiluha kuisali haraka wakati kwa wakati wake, yani mapema ni vizuri kuisali mapema. Illa idha ishtadda alhar, isipokuwa jua likiwa likali, hapo inajuzu kuichelewesha swala ya dhuhuri. Faistahabu ta'khiruha ila al-abrad, inafaa kuichelewesha mpaka saa lile jua litakuwa kidogo ukali wake umepungua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema idha ishtadda al-har faabridu bisala, jua likiwa likali basi jamani jitahidini, faabridu bisala, jitahidini wakati ambapo ukali wake umepungua ndio mswali, ndio mswali. Yani hii swala ndio iwe sababu ya ili jua kuachana na ili jua ambalo ni likali, kwa sababu ikiwa saa 6 mwa wenyewe mnajua, mnafahamu jua linakuwa limefika wapi, hasa kwa wale watu ambao wameishi dualul Khalij, nchi za Arabuni, wanajua jua la kule si la kawaida. Fa inna shiddata al-harr min fai'i jahannam, kwa sababu huyu ili joto linakuja katika mfuke wa jahannama, mfuke wa jahannama. Ndio maana haijuzu kumzika maiti kwa ule wakati, kwa sababu mfuke wa jahannama unakuwa umeshambulia ardhi. Mfuke wa jahannama unakuwa umeshambulia ardhi na ulimwengu mzima. Kwa kumweka maiti katika zile nafasi haijuzu. Sasa fikiria, hakuna siku tunakuwa tunazika saa 6, hasa maiti zikifuatana fuatana au tukichelewa. Kuna siku saa 6 tunazika, saa 6 topo unakuta tuko tunazika nini? Watu wanataka warudi nyumbani, lakini hapa ambaye atasababisha atafata huyu utaratibu mzuri asubiri, ni lazima kwanza maiti yawe ndugu yako ndio utasubiri, wengine hawatasubiri. Sio hivyo jamani? Kwa kila mtu na ndugu yake, kila mtu na ndugu yake. Waqad qil likulli fatatin bi abiha mujaba, kila mtu na ndugu yake na kila binti kwa baba yake ndio anaona kuwa anafaa. Wa salatu al-asr yabda waqtuha min nihayati waqti dhuhr, na swala ya asiri inaanza wakati wake, wakati wa kuisha swala ya dhuhuri. Hapa ndipo mtaona ile hadithi wanayoitumia Mashia inasema jama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina salataini biduni udhri, Mtume alikusanya swala mbili bila udhri.
Kwa nini? Kwa sababu mwenye alichelewa hakujuaga kuwa Mtume alisali swala ya dhuhuri amechelewesha kwa sababu ya joto. Kisha kumaliza tu na kufanya tasbihi wakati wa alasiri ukafanya nini? Ukaingia kasali, akajua kuwa Mtume alichana. Ama neno aliyosema Imamu Shaukani katika kitabu Nailul Awtar. Waislamu, wayantahi bi ghurubi shamsi, na wakati wa alasiri unaisha kwa jua, bi ghurubi shamsi, wa jua kuzama, ay inda istifrar, wakati wa rangi ya njano. Jua hapa linakuwa linabakiza rangi tu, lakini kuwa limezama. Wisanu tajilu fi awali alwaqti, na inafaa na ni sunna. Wanapozungumza sunna maana yake ni sheria. Sheria. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika maneno yake, la tasumu sabta illa madha illa mafturida alaikum, msifungi siku ya Jumamosi isipokuwa sheria ambayo mliofaradhishiwa. Mnasikia vizuri? Kwa sunna kuna wakati inakuja kwa maana ya sheria, lazima, kwa maana ya lazima. Waislamu watukufu, wakati wa swala ya alasiri inafaa kuisali mwanzo wa wakati wake, na ndio maana tunaisema mwanzo wa wakati. Wa hiya salatu alwusta, na ndio swala ambayo alwusta, swala ambayo inaitwa alwusta ya kati, allati nassa Allahu alayha fi qawlihi ta'ala hafidhu ala salawati was salati alwusta. Mswali swala, jamani, mlinde swala na mzihifadhi na mdumu nazo. Hafidhu ay madha ihtafidhu biha wa tamassaku biha, hifadhini na mlinde swala kwa sababu msizitoe katika wakati wake. Mtu aswali, mtu anapoteza. Waislamu, hata kama utamwasi Mwenyezi Mungu, jitahidi una swali, jitahidi una swali, usiache swala, usipoteze swala, kwa sababu swala itakuweka nafasi nzuri. Hafidhu ala salawati, jamani, mlinde swala, mzihifadhi na mzitekeleze kwa wakati wake. Wa salati wusta, na swala ya kati. Katika qiraa ya Aisha alikuwa anasema hafidhu ala salawati wa salati alwusta salatu al-asri inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Alikuwa anasoma hivyo Aisha. Kwa hiyo swala ya kati ni swala ya asiri. Kwa swala ya mwanzo itafikiri kuwa ipi? Alfajiri, adhuhuri, kisha alasiri, kisha tayeb. Ikiwa ni hivyo, ina maana siku swala ya kwanza katika siku ni, kwa hiyo siku inaanza saa ngapi? Maghrib. Siku inaanza maghrib. Swala ya kwanza itakuwa ha? Sasa kote kote niko nataka nijue mal muradu bil wusta. Ndio maana unajua shida penye iko hapa kwetu. So kila kitu chenye unasikia kichwa ndio kiko kwenye sheria. Maana ya nusu maana yake nini? Nusu ni nini maana yake? Nusu. Ha? Kugawa mara mbili. Wusta, kati. Acha tutizame sheria inasemaje. Ndugu zangu Waislamu, mustalah al-Qur'an, Qur'ani kitabullah, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ningependa kwanza nianzie kwenye nusu. Nusu ni maduna al-kamal. Kitu ambacho hakikukamilika kinaitwa nusu. Kila kitu ambacho hakikukamilika kinaitwa nusu. Unaona hili chupa nikilinywa mara moja. Fungua. Nikinywa mara moja ili chupa hili. Mara moja tu. Ngoja afungue. Au litre 5 za mafuta. Ukikuta ni kuna litre 4, wasemaga shamba ili bido umeenda kununua litre 5 za mafuta. Unatizama hivi unakuta kuna litre 4. Fungu. Unatizama unakuta kuna litre ngapi? Haya. Ili chupa liko limejaa. Tafuteni lugha yenye mtatumia sasa. Haya, ili chupa ni limejaa. Kwa hiyo linaitwaje sasa? Sawa, linaitwaje? Panakosa roho. Linaitwaje? Limekamilika au likukamilika? Kwa hiyo Kwa hiyo ni nusu. Kwa hiyo nusu mnaiona. Ndio maana ile hadithi Mtume anasema idha ntasafa Shaaban fala tasum, Shabani ikiwa nusu msisome. Umeelewa? Shabani ikiwa nusu msisome. Maana ya nusu ni nini? Ni kutokukamilika mwezi. Usikamilishe mwezi mzima. Toa zile siku mbili Mtume alikataza. La tuqaddimu Ramadhana biyawmin au yawmayn. Hapa inakuwa ni nusu. Umeelewa vizuri? Nusu sio siku 15 kama jinsi tulikuwa tuko tunajua miaka yote. Kwa nini? Kwa sababu mwezi una siku 29 au 30 kwenye Uislamu, sawa? Sasa nusu ya siku 10 29 ni ngapi? Mnaona kama sio malengo ya Mtume alikuwa anazungumza. Dalili ya kukazia huko, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, aliapa Suleiman, atufanna al-lailata, leo nitafanya tawafu kwa wake zangu wote, kisha wala talidinna farisan, na watazam fursan, yani watazam wapiganaji katika dini. Fima maana wa kwa makali hadithi inapatikana katika Al-Qawl Mufid ya Sheikh Ibn Uthaymeen, ndio alikuwa anafasiri kuhusu habari za istithna. Akasema, hakusemaga insha Allah, lam tahmil, hakuzaa mtoto yoyote, hakuna mwanamke yoyote alipata ujauzito, walikuwa zaidi, walikuwa 70, alipata ujauzito isipokuwa mmoja, wakati alizaa fawaladat nisfan, akazaa nusu. Nusu ya mtoto ni nani? Nusu ya mtoto hapa itakuwaje? Shabani anaanza kumwaza, alizaaga mtoto nusu, manake nini? Kipande. Afya yake ilikuwa haikamiliki, akazaa nusu, lakini binadamu, lakini afya. Unaona maana ya nusu? Nusu kwa lugha yetu ni tofauti na nusu ambayo inafasiriwa kisheria. Na hata vizuri. Tayeb. Al-wusta, neno wusta, ukati, sio lazima viende hapana. Ni ile ambayo haikamiliki inaitwa ukati, al-wusta. Madalili, dalili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema subhanalladhi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa. Sawa? Mtu mwenye sifa kamilifu, utukufu ni wake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyemtoa mja wake min al-masjidil haram Makkah, msikiti wa Makkah ambao unaitwa Masjidil Haram, ila al-masjidil aqsa. Aqsa shay mwisho wake, mpaka msikiti wa mwisho kule. Sawa? Hapa katikati kuna msikiti ambao alipita Mtume aliujenga, wanasema ni ishara ya kuwa patakuwaga msikiti. Hakutajwa msikiti wa Mtume uko pale kati. Swali, hivi kutoka Maka kwenda Madina na kutoka Madina kwenda Palestina umbali uko sawa? Ha? Hauko sawa. Kutoka Madina kwenda Palestina ni mbali sana, ni nchi nyingine. Ni mbali. Kutoka Maka kwenda Madina ni kilomita 460. Umeelewa vizuri? Kwa sio kila kitu cha kati. Ha? Sio kila kitu cha kati maana yake ni ile ambayo dhahabtum ilayhi, ile ambayo mnaijua. Kwa ndugu zangu Islam, alwusta kwa sababu ni sala iko baina ya swala ya jahra na nini na sirran, alafu hiyo hiyo ikapata ingine mazia iko baina ya swala hiyo hiyo moja hiyo iko baina ya swala ya jahr, yani ya wazi na ya siri, na iko baina ya swala ya siri ya wazi na ya wazi. Hakuna swala ingine ipataga hiyo mazia. Swala ima iwe baina ya swala mbili za siri au swala mbili za wazi au swala mbili ya siri na ya jahri, lakini haiwezi kuwa na hizo sifa mbili. La siri tu ndio iko baina ya swala ya siri ambayo ni ya dhuhuri na swala ya magharibi ya jahra ya wazi. Sawa? Ila asiri ikaja kupata kitu cha ajabu sana.
Ikawa baina hiyo hiyo moja, ikawa baina ya swala ya jahra na ya jahra pia, kama siku ya Ijumaa. Kwa siku ya Ijumaa inakuwa baada ya alasiri au kabla yake? Tuko wote? Si kabla ya alasiri, alafu magharibi. Ijumaa mnakuwa mnaisali bubu. Umeelewa vizuri? Hadi mazia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika kitabu chake, hafidhu ala salawati wa salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin, na msimamo Mwenyezi Mungu mbele ya Mwenyezi Mungu qanitin ay khashi, mmemnyenyekea. Hii aya wa qumu lillahi qanitin, Mwenyezi Mungu aliteremsha baada ya watu kuwa wanasema ndani ya swala, walikuwa wanasema alhamdulillah, yarhamkallah, yahdikumullahu subhanahu, wanazungumza fulani vipi kwa salamu mswali. Aya ikafika inateremka qumu lillahi, kimya, msiseme tena, haijuzu kusema mswala. Hata mwenzako akitoa chafu haijuzu kumuitikia, na yeye haijuzu kusema alhamdulillah. Haijuzu. Waqumu lillahi qanitin, msimame mbele ya Mwenyezi Mungu, msimame kwa sababu ya Allah, qanitin ay khashi, namnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad amara an-nabiy bil muhafadhati alayha, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamrisha kuhifadhi hiyo swala. Swala gani? Swala ya wusta, swala ya asr. Faqat man fatatu salatu al-asr, yote ambaye swala ya asr itamuacha, fakaannama utira ahluhu wa maluhu, ni kama utira, kama amepoteza, ay faqada ahluhu, faqada ahlahu wa malahu, amepoteza familia yake na mali zake. Ndio maana tunakuwa maskini wa maskini, tunakosa pesa kwa sababu ya swala inatupita. Mtume amesema man fatatu, yote ambaye swala ya alasiri itampita ni kama amepoteza nini? Ni kama amepoteza nini? Amepoteza matendo yake, amepoteza watu wake na nini na mali zake. Mtume amesema qala aidan man taraka salata al-asr, yoyote ataacha swala ya alasiri faqad habita amaluhu, basi vitendo vyake habita, vimefanya nini? Vimeteketea, vimekwisha, vimeharibika. Hivyo ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema. Kwa ndugu zangu Waislamu, yoyote ambaye ameacha swala ya alasiri afahamu ya kuwa ana matatizo ya kuteketeza vitendo vyake mwenyewe. Waqtu salati al-maghribi min ghurubi shamsi ila maghribi shafaq al-ahmar, wakati wa swala ya magharibi ni wakati jua limefanya nini? Limezama mpaka ashafaq al-ahmar, yale ule wekundu ambao mnauonaga hapa, ndio wakati wa magharibi upo. Waqtu salati al-maghrib, Mtume amesema ni kauli sallallahu alaihi wasallam, waqtu salati al-maghrib ma lam yaghib ash-shamsu shafaqu, ni wakati ambapo ashafaqu al-ahmar, ule wekundu umeanza kuzama. Wasannu tajilu fi awwali waqtiha, na ni sunna kuisali swala ya magharibi wakati wake wa mwanzo. Li kauli sallallahu alaihi wasallam, la tazalu ummati bi khairi, jamani, Mtume anasema umma wangu utabaki na khairi ma lam yuakhir al-maghrib hatta tashtabika an-nujum, mpaka wakati ambapo madama hawatochelewesha swala ya magharibi mpaka nyota zianze kuonekana. Msifanye hivyo, nyota zionekane ndio msali magharibi. Illa lailatul Muzdalifa lilmuhrim bilhajj, isipokuwa usiku wa Muzdalifa. Muzdalifa ni nafasi ambapo mtu akienda hija ni lazima apapite, ni wajibu. Mabitu bil Muzdalifa wajib, ni wajibu kulala Muzdalifa. Hija ina nguzo moja, katika hiyo nguzo ni nia, mbili tawafu ifadha, sawa, tatu ni asai wasai ambaye ni Safa na Marwa, nne ni al-Arafa, wukufu bi Arafa, sawa. Sasa kuna wajibat, katika wajibati ukilala Muzdalifa, yani ukienda Muzdalifa ni lazima ulale pale Muzdalifa, ulale Muzdalifa. Na hapo hapa kwa cha tajiri na maskini tunalalaga pale Muzdalifa, sawa, mnalala pale Muzdalifa. Kwa nini? Kwa sababu ni sheria imesema hivyo. Hapo ndipo mnaokota mawe, mnakwenda kutupa Mina, mnakwenda kutupa Mina, na Mina ni nini? Ni wajibu pia. Kwa ndugu zangu waumini, Isipokuwa kwa sababu ukienda Muzdalifa siku ya hija, siku ya hija kwenda, ukienda Muzdalifa ni lazima uchange magharibi na laisha, unabisalia Muzdalifa. Swas Arafa, si mnajua siku ya Arafa magharibi yake, yani magharibi ya kwenda siku ya 10, ya kwenda siku ya Laidi, unaisalia Muzdalifa na Laisha, unaisalia Muzdalifa na Laisha. Faisanu taakhiru hatta tusallim ala isha jamu taakhir, ni sunna kuiakhirisha mpaka uisali na Laisha jamu taakhir kule Muzdalifa, kule Muzdalifa. Hija kawaida mtu akitoka hapa anafika anafanya tawafu, akifanya tawafu anafika anaswali makamu Ibrahim, swali makamu Ibrahim, anakwenda Safa na Marwa. Akimaliza hapo inakuwa umra ameimaliza. Kisha anasubiri hija ianze. Hija inaanza tarehe 8. Ikianza tarehe 8 mnakwenda Mina, mnakaa hapo Mina, kisha mkiamka usiku wa kuamkia mnakwenda Arafa, kisha mkitoka Arafa mnakwenda Muzdalifa usiku wa kuamkia, kisha mkitoka Muzdalifa mnarudi Mina kufanya nini? Kutupa mawe. Mkimaliza kutupa mawe mnakwenda Maka kufanya tawafu, na inajuzu takdimu wa taakhir. Hiyo ndio hija jinsi ilivyo, na ni ngumu kwa kweli kwa watu ambao ni watu wazima, ni ngumu kwa watu wao wanaenda hija wako vijana. Burundi watu wanaendaga hija wanabakiza miezi, mimi sijui ni matatizo gani. Na kuna wengine wanakwenda alhamdulillah, mashaallah, sio wote wanafanya hivyo.